Hapo mbona sielewi, jamani sielewi, kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi, jamani sielewi, wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani.
Ndugu yangu, maisha umeshindwa hata baiskeli. Ndugu yangu, ni maisha, ni maisha. Ndugu yangu, katika maisha haya mimi jinsi ninavyoona, yaani kama kupiga kazi nishapiga sana, nishachoka isi.
Mhm. Sawa. Wewe.
Yaani ndugu yangu, yaani kuna wakati mwingine unafika mpaka nawaza tu bora nifanyaje?
Mm.
Si hata nianze kazi ya uganga wa kienyeji kulingana na jinsi maisha yanavyofanyaje, yanavyonipiga.
Mbona bado kijana mdogo sana unahangaikia mambo hayo?
Ndugu yangu ni sawa bado kijana, lakini tuko tunazawa, tuna mtoto saizi na mtoto mmoja anatakiwa aende shule. Kwa hiyo siwezi nikakaa na kuzubaa.
Mm.
Huko penyewe maisha yanafanyaje, yanaendelea kunichanganya.
Una
Wewe unaona hizi ndio suruali za kutokea.
tunachomekeaga sisi hivi.
Unaona sasa nyie mnachomekeaga kimjini mjini, ona mimi hii ndio ya kutokea hii.
Sawa.
Kwa hiyo bwana ndugu yangu, tofauti na hapo maisha ni magumu ndugu yangu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo wewe mimi nje hapa ndugu yangu linanipiga kama vipi, karibu mwa nyumbani tukadozi, lakini kama
Mhm. Tungeenda nyumbani kwangu.
babu mimi huko nimeacha wameinjika michembe, viazi nini, hayo ndio mambo ambayo mimi nimeshazoea kula.
Ah. Mm.
Kwa hiyo utakaponiingizia vya mjini, tumbo langu nahisi ni kama ninaweza likawe likaenda.
Mhm. Ipo hivi, nisikilize. Unaona, hata kabla hujaenda nitakwambia kitu kimoja. Nitakusaidia kitu kimoja kwangu huko uje siku moja.
Basi hakuna shida ndugu yangu.
Nikupatie. Unasali lakini mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mambo ya kusali au mengine achana nayo. Si bora nikata.
Umeanza sasa.
Hebu ngoja kwanza nichimbe kama mzizi hapa ka. Subiri kidogo, subiri kwanza, subiri kwanza.
Acha ngoja kwanza. Subiria, mzizi ni mambo mabaya hayo.
Na wewe ndugu yangu, mimi huko mtoto wangu anaumwa kwanza tumbo. Subiri, subiri kwanza.
Hamna, unajua, ngoja.
Relax.
Unajua Yesu anaponyesha watu.
Achana na Yesu wako huko.
Hayo ni mabaya bana. Hebu njoo kwanza nikwambie. Haya ni mabaya.
Eh bana, kesho tutaonana.
Ni mabaya. Kwa hiyo hii
Yani hapa tutaonana ndugu yangu kesho, kesho.
sasa bana, tutaonana.
Haya, poa poa.
Haya.
I say, yaani mtu mwenyewe maisha mwenyewe anayo magumu, lakini anasema eti Yesu Yesu Yesu. Yesu wapi? Yeye mwenyewe ana kanda mbili kama za kwangu. Kwanza mimi buti na mzidi nini ya gharama hii. Sasa akaniambia habari ya Yesu, chokolo tu. Bwana ndugu yangu, bana, samahani kwanza kidogo.
Ehe, sema.
Habari ya uzima ndugu yangu.
Nzuri kabisa pesa wewe.
Tunamshukuru Mungu aisee.
Vipi?
Ndugu yangu naomba unisaidie lift ndugu yangu.
Repeat. Ah ah, hamna ndugu yangu, sikupi.
Ndugu yangu, nikusaidizana tu.
Wewe umetoka shamba miaka nenda rudi unalima, kila siku unalima. Wewe umeshindwa hata basikeli kununua.
Ndugu yangu ni maisha, ni maisha, ni maisha.
I say sikupi baba. Baba nielewe.
Yaani watu siku hizi mshakuwa na roho mbaya. Ndugu yangu nisaidie ndugu yangu nakuomba please.
Ukinyimwa nunua cha kwako.
Ndugu yangu sasa.
Sikupi, nunua cha kwako, cha watu kinaua.
Aisee hodi hapa. We mama Dori. Hebu njoo mke wangu. Bwana. Vipi msosi humo ndani upo?
Chakula kimeisha lakini yamebaki maharage madogo.
Hebu nifuatie tu hata uto tumalake tudogo, maana sasa yani kule nimelima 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 afu nimekatiwa liheka kubwa. Jabu linataka kunianua ndugu yangu. Fuata hata uto nipoze poze. Maana njaa ya mwaka huu, yeah! Hatujui kama tutavuka mke wangu. Fuata tu uto uto. Yani ya maisha haya. Bwana we ushatosha we fuata msosi. Maana saa hizi naona kama tumbo linakereketa kereketa.
Karibu chakula.
Asante. Yeah. Ha. Yaani haya ndo maharage ya mwanaume mwenye nyumba ambaye ametoka shamba. Basi hakuna shida. Maharage menyewe hata hajaiva vizuri. Sema. Yaani hapa nimpigie rafiki yangu Dula anifundisha alikoenda kwa yule mganga, nimpigie nianze uganga. Mambo kama haya shanishinda mimi. Kula maharage hivi ndio ushindie kutwa nzima. Hamna tu. Nyi wenyewe mnaangalia angalia nini watoto? Ah, sasa yani hadi watoto. Njoni tule basi, njoni. Yaani tumepiga tote piu. Si kwao hawalagi. Yaani mimi mwenyewe nimebakiziwa tu hivi. Eh bana, mkoroga hata tuuji huko. Kwa hali hii sasa hamna. Yeah. Yaani wa jamaa wamepiga tote. Mama Dori.
Hey.
Njoo mke wangu, njoo mke wangu. Mnawahiwahi, unajua hii njaa hii. Yaani umekuja ule mtoto wa kwa Rugwe shapo. Yaani umekuja wewe kafuturu wote maharage yote pyu, unaona? Saizi hakuna hata haka moja. Kwa vipi humo ndani kuna tuunga angalau mkoroga hata uji?
Unga umeisha.
Hey, mwaka huu ni kali ya mwaka sasa. Yaani natakiwa niimbe tule wimbo wa Konde Boy ambao unasema hivi. Hivi ni kwa nini nijitutumwe na dunia sio makazi? Hivi jineno neno vinisumbue hadi nishindwe kufanya kazi. Hai pamekucha tena. Tukayomba mwanangu ashorowera kupambana kuja kumilimo. Mama Doni, njoo mke wangu niletee maji ya kujirukuta.
Na hiyo nguo nayo.
Kumbe nimevaa dera. Mimi nilizani ile nguo yangu ambayo huwa naendaga nayo kule kwenye magogo. Yaani mimi nikajua kabisa ndo yenyewe. Sasa yeah. Yaani haya maisha yalivyonipiga mke wangu. Na hili si ndo la kwako la kutokea hili.
Eh.
Hapa kazi tunayo mke wangu. Basi hakuna shida mke wangu. Basi ukaniletea mimi ile la kazi. Unajua haya kipindi tulipokuwa msikitini kule nishajua ile kanzu ambayo wanaendaga nayo kazini. Sasa kwa sasa hebu njoo nisaidie kulivuta maana naona kama sasa nimevamia kazi ambayo sio vuta sana sasa. Sijui kwenye ile harusi ya Dula ukakosa la kuvaa. Sasa maisha hatujui kama mkao utaiva saa ngapi. Kaniletee basi lile la kazi langu.
Tukavaa na kunguni humo humo na nge. Maisha sasa. Niletee ile shoka yangu na yale maviatu yangu sasa niende mimi kwenye mkao. Maana mwaka naona nguvu zinafaa kupiga magogo. Hapa hakuna shida mke wangu. Njoo kwanza nikuage mke wangu maana najua haya majukumu haya.